Yesu asifiwe.
Amen.
Je, kuna batizo za aina ngapi? Waefeso 4 mstari wa 5.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Ndiyo. Ndiyo. Nini?
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Ehe. Ehe. Kazi ya maarifa pale mwishoni. Nini?
Ubatizo mmoja.
Unasemaje wewe?
Ubatizo ni mmoja.
Ehe. Biblia iko namna gani? Una haja ya kuchanganyikiwa. Biblia inasema ubatizo upo wa aina ngapi? Ni upi?
Moja tu.
Hebu tukuulize wewe, maandiko matakatifu. Ni upi? Ni upi huo ubatizo wa aina moja? Marko 1 mstari wa 9 na wa 10. Marko 1 mstari wa 9 na wa 10. Twende msomaji.
Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya,
Tunamtazama Yesu mwenyewe, endelea.
akabatizwa na Yohana
Ndio.
katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, kutoka majini, majini, Nazareth nani Yordani,
Kutoka wapi? Kutoka wapi? Ni wapi pale? Yordani, si ni mto huo jamani?
ndiyo, ndiyo, kutoka majini.
Si ni mto huo? Anatoka wapi? Maji. Ehe.
Mara alipopanda kutoka majini,
Twende Mathayo 3 mstari wa 13 na wa 16. Mathayo 3 mstari wa 13 na wa 16. Nafikiri tunaenda tunautazama huu ubatizo hatua kwa hatua. Twende msomaji.
wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Yohana,
Hebu rudia tena.
wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani, Yordani, Yordani,
Ehe. Ehe. Mpaka wapi? Mpaka wapi? Si wangechukua tu maji wakaenda kumnyunyuzia Yesu. Si wangechukua tu.
kwenye kikombe,
Kwani lazima aende Yordani mtoni akabatizwe? Si wangechukua tu kwenye kikombe au kwenye glasi au kwenye kijiko akaenda kufanya nini?
au kwenye jagi, kubatizwa
Sasa inakuwaje tena Yesu naye aende Yordani?
tena mtoni.
Kuna nini huko Yordani mpaka aende? Tena mwana wa Mungu. Hebu endelea pale mbele. Kuna kitu pia cha kujifunza nimekisikia kwa mbali unakisema. Twende.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ehe. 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 Ndio.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Yohana akaogopa. Ehe. Ehe. Yaani mimi nahitaji wewe ndio unibatize mimi.
nawe waje kwangu?
Ehe, Yesu akasemaje?
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Unasemaje?
Kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ehe. Yesu alijua watatokea wahuni hapa duniani walete ubatizo bandia. Kwa hiyo yeye akafanya kama kielelezo kwamba yeye mwenyewe amefanya nini? Kwani Yesu alikuwa na dhambi gani hata mpaka abatizwe?
Hamuna
Unajua maisha yake yalikuwa ni kielelezo, yalikuwa ni mfano wa wanadamu watakaoendelea kuwepo hapa duniani, kwamba tufuate. Ndio maana tunaitwa Wakristo. Wafuasi wa nani?
wa Yesu Kristo, wa Yesu Kristo.
Wafuasi wa nani? Kwa hiyo vile alivyoishi na vile alivyotenda ndivyo wale wanaoliamini jina lake wanatakiwa waenende hivyo. Haleluya!
Amen.
Kama alibatizwa mtoni Yordani kwenye ubatizo wa maji mengi, manake ni kwamba wale wanaomwamini leo ni sharti nao wapitie kielelezo kile cha Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Ndio maana nasema imenipasa kufanya hivyo ili ifanyike nini?
Amen.
Umepotea. Hebu rudia tena pale. Inawezekana watu hawakuelewa vizuri.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya,
Wewe anzia tu pale ambapo anasema mimi nataka nibatizwe na wewe. Yohana anasema mimi nataka nibatizwe na wewe.
lakini Yohana alitaka kwamba, inasema iko tu pale pale, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waje kwangu?
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Itupatazo kuitimiza haki.
Haki yote yote.
Haki. Haleluya.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Yohana 3 mstari wa 23.
Yohana 3 mstari wa 23 inasemaje?
Yohana naye alikuja akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Ehe. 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 Unasemaje?
Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Ehe. Kumbe hakwenda kwenda tu hivi kujifurahisha. Sababu iliyomsukuma kwenda kubatizia kule ni kwa sababu gani wewe?
Kwa sababu kulikuwa na maji tele.
Kwa nini?
Kwa sababu kulikuwa na maji tele.
Ehe. Malizia Matendo 8 mstari wa 38 na 39. Matendo ya Mitume 8 38 na 39. Twende.
Inasema akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Kisha walipopanda kutoka majini, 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 Roho wa Bwana akamnyakua Filipo.
Ehe. Kutoka wapi? Kutoka wapi? Ndio. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia iko wazi. Ubatizo mmoja unaotajwa katika Waefeso 4 na ule mstari wa 5 ni ubatizo wa maji mengi.
Amen.
Ni ubatizo wa maji mengi.
Amen.
Kwanza neno ubatizo ni neno ambalo limetokana na lugha ya Kigiriki. Baptisma. Inaitwa baptisma. Sawa? Hebu sema baptisma.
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 Manake zamisha. Zami.
Zamisha.
Yaani mtu lazima azame ndani ya maji aibuke. Huo ndio nini? Ubatizo.
Batizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.